Na kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na Jumapili njema na yenye baraka mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, tunapozungumza sasa hivi kuna vijana kadhaa wa Gen Z ambao wamekamatwa na maofisa wa polisi na kupelekwa kizuizini. Hii ni baada ya kumheckle ama kumpigia makelele naibu wa rais Kithure Kindiki akiwa kwenye ziara zake za ibada kule maeneo ya Ntemwene, Meru County. Watazamaji, kuna mtindo mpya ambao umeanza kujitokeza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwakamata vijana wa Gen Z ama wa Kenya ambao wanaonekana kuwaheckle viongozi ama kuwapigia makelele viongozi kama vile William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki. Mtazamaji, hiki ni kisa cha pili chini ya wiki mbili kutendeka hapa nchini Kenya. Wale wa Kenya ama vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kuwaheckle viongozi wanakamatwa na kupelekwa vizuizini. Kumbuka kuna kile kisa kingine ambacho kilitendeka kule maeneo ya Isiolo ambako William Samoei Ruto alikuwa heckled na akaweza kufukuzwa. Baada ya kile kitendo, mtazamaji wangu, tulipata ripoti zikisema ya kwamba zaidi ya vijana 60 wa Gen Z ambao walihusika kwa kumheckle William Samoei Ruto walikamatwa na kupelekwa kizuizini. Na sasa mtazamaji wangu, unaona hata siku ya leo naibu wa rais Kithure Kindiki naye amefanyiwa vivyo hivyo kule manyumbani kwao maeneo ya Mount Kenya East pale Meru County, maeneo ya Ntemwene Methodist Church. Lakini kitu kimoja mtazamaji wangu, hawa viongozi wanastahili kujua ya kwamba kama ground imewakataa, imewakataa. Na kuwakamata hawa vijana wa Gen Z ama kuwatia mbaroni haimaanishi ya kwamba ground itawakubali ama wananchi watawakubali. Wakenya wamechoshwa na huu uongozi wa Kenya Kwanza, na ndio maana unaona mara kwa mara hii serikali ya Kenya Kwanza, hawa viongozi wamekuwa wakikumbana na upinzani kutoka kwa wananchi, wanakuwa heckled, wanafukuzwa. Ni kwa sababu hawa wananchi wako na hasira, hawaoni jambo lolote ambalo linatekelezwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo wakati wanaofukuza hawa viongozi, wanatuma ujumbe kwa serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba wanastahili kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Kwa mfano mtazamaji wangu, hawa viongozi wangekuwa wanawafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa, hawangekuwa wanakumbana na upinzani kutoka kwa wananchi, hawangekuwa wanakuwa heckled. Lakini sasa unaona mtazamaji wangu, kwa sababu wao hawataki kuleta maendeleo na William Samoei Ruto anafanya kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022, ndio unaona mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu mpaka kwa Kithure Kindiki, mpaka manyumbani kwao mtazamaji wangu amekuwa akikataliwa. Ni leo tu amejaribu kuelekea kwenye ibada yake kule maeneo ya Meru, lakini amekumbana na changamoto zile tu za kawaida za kufukuzwa, za kukua heckled. Huyu Kithure Kindiki mtazamaji wangu sasa hivi ndio macho ya William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Ndio anatarajiwa kuikomboa hii Mlima Kenya na kuileta kwa upande wa William Samoei Ruto. Lakini kila uchao mtazamaji wangu, huyu Kithure Kindiki akijaribu, mambo yanazidi kumwendea mrama. Na pia mtazamaji wangu, siku ya leo kule maeneo ya Mount Kenya kuna mahali pia ujumbe wa huyu Kithure Kindiki ulikataliwa. Kuna sehemu fulani kulikuwa na mazishi, alafu kuna kiongozi ambaye alisimama kusoma ujumbe wa rambirambi kutoka kwa Kithure Kindiki. Na Wakenya mtazamaji wangu walianza kupiga kelele kumlazimisha yule kiongozi kukatiza kusoma ile hotuba ya Kithure Kindiki na kuikabidhi kwa wale ambao walikuwa wanahusika kwenye yale mazishi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kule upande wa Mlima Kenya. Lakini sasa swali kubwa ni je, mtazamaji wangu, ni wangapi ambao watakamatwa ifikapo mwaka wa 2027? Yaani ni kama siku hizi mtazamaji wangu, serikali imeamua kutumia udikteta kukabiliana na wale ambao wanaonekana kuikosoa ama kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza, hasa hawa vijana wa Gen Z. Mtazamaji wangu, sasa hivi ndio wako taabani sana. Mwisho wa mwaka uliopita ni hawa tu vijana wa Gen Z ambao walikuwa wametekwa nyara na watu ambao wasiojulikana na hatimaye Wakakuja kuachiliwa. Na sasa nimekueleza mtazamaji wangu, serikali ni kama imebuni njia mpya ya kukabiliana na hawa hecklers ama Wakenya ambao wanaonekana kuipinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa unaona wameanza kukamatwa na kushtakiwa kule mahakamani. Kumbuka hiki kisa ambacho kilitendeka kule maeneo ya Isiolo, mtazamaji wangu, baada hata ya wale vijana kukamatwa kupelekwa kule mahakamani, waliachiliwa bila kutozwa faini yoyote, waliachiliwa free. Mahakama haikuwapata na makosa yoyote, kwa sababu ni haki ya Wakenya kusema jambo ambalo hawalitaki, iwe ni kwa nani, iwe ni kwa rais, iwe ni kwa naibu wake, kiongozi yoyote yule. Mtazamaji wangu, wananchi wanaona hafanyi kazi vile ambavyo inafaa, wanastahili kumwambia peupe. Wakati hawa vijana wa Gen Z kutoka kule Isiolo walikuwa wanamwambia William Samoei Ruto ni uongo, hilo ni jambo la ukweli mtazamaji wangu, kwa sababu ni mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise wananchi na mpaka wa leo hajawahi kuyatimiza. Na kwa hivyo hawa wananchi, mtazamaji wangu, ama vijana wa Gen Z hawakupatikana na makosa yoyote, na kwa hivyo waliweza kuachiliwa. Na sasa tunatarajia pia hii itafanyika kwa hawa vijana wengine wa Gen Z ambao wamekamatwa siku ya leo kule maeneo ya Ntemwene Methodist Church baada ya kumheko naibu wa rais Kithure Kindiki. Hizi habari mtazamaji wangu sasa hivi za kukamatwa kwa hawa vijana wa Gen Z zimeanza kuzua wasiwasi pale kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X na pia Facebook, ambapo vijana wameanza kutweet wakitaka hawa mayouths waweze kuachiliwa ama hawa vijana wa Gen Z waweze kuachiliwa mara moja. Na unajua mtazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii wanaanza tu polepole, alafu hatimaye unaona wameanza kupanga maandamano kwa ajili ya kutetea wenzao ambao wako mikononi mwa serikali, kama tu vile ambavyo ilifanyika mwanzoni mwa mwaka wa 2025. Kumbuka mtazamaji, tulianza na maandamano kutetea haki za wale vijana wa Gen Z ambao walikuwa wametekwa nyara mwishoni mwa mwaka wa 2025. Na ili kuzuia haya maandamano yasiendelee zaidi, mtazamaji wangu, wale vijana wa Gen Z waliweza kuachiliwa na hatimaye yale maandamano, mtazamaji wangu, yakaweza kutupiliwa mbali. Lakini kulingana na vile mambo yameanza kushuhudiwa tena, huenda hivi visa vya kukamatwa tena kwa hawa vijana wa Gen Z huenda vikawashinikiza hawa vijana wengine wa Gen Z kuingia kwenye maandamano na kuendelea kutetea haki za wenzao. Kithure Kindiki has ordered the arrest of Meru youths who heckled him. You cannot force people to love you or to respect you. Once you involve yourself in disrespectful thing, expect disrespect. We stand with youths. Police detain a group of hecklers at Ndemwene Methodist Church in Imenti South, Meru County, where Deputy President Kithure Kindiki was attending the ordination of new Nkubu bishop during the service led by church leaders and local clergy. Kwa hivyo mtazamaji wangu wa Kenya, hayo tu ni baadhi ya maoni ya Wakenya pale kwenye mitandao ya kijamii wakielezea vile ambavyo wameshangazwa na hiki kitendo cha kukamatwa kwa wenzao na wanakikashfu kisije kikashuhudiwa tena, kwa sababu kama wananchi hawakutaki, mtazamaji wangu, hawakutaki, na wewe ndio umefanya makosa kuelekea kwenye maeneo yao, ili hali mnajua kabisa hii serikali haijawafanyia wananchi kitu chochote. Kule Mlima Kenya kuna maeneo ambayo, mtazamaji wangu, hayana shule, kuna maeneo ambayo hayana maji safi, kuna maeneo hayana hospitali. Bei ya kahawa ndio hiyo, kila uchao wananchi wanazidi kudhulumiwa. Bei ya maziwa, kuna maeneo hakuna barabara. Na wakati kama viongozi kama Kithure Kindiki anaelekea kule, wale wananchi wanaona kwamba wamesalitiwa na viongozi ambao hawataki kuwaletea maendeleo, viongozi ambao wanaonekana kukubaliana na mambo ambayo yanaendelea kuwadhulumu na kuwatesa wananchi. Kumbuka mtazamaji wangu, ni kipindi kile ambacho huyu Kithure Kindiki bado alikuwa ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Vijana wengi wa Gen Z waliweza kutoweka kuanzia mwezi wa 6 mwaka wa 2024 wakati wa yale maandamano ya vijana wa Gen Z yalikuwa yanashuhudiwa kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025.
Na mpaka wa leo, mtazamaji wangu, hata baada ya kuwa naibu wa rais huyu Kithure Kindiki hajaonekana kulizungumzia ili jambo la vijana wa Gen Z kukamatwa ovyo ovyo ama kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Kwa hivyo Kithure Kindiki anaonekana kama msaliti na watu wa Mlima Kenya, na amekataa kusimama na Wakenya wengine ili kutetea haki za Wakenya ambao wamekuwa wakinyanyaswa ama wakiteswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na kukamatwa kwa hawa vijana wa Gen Z ambao walimheckle Kithure Kindiki kule maeneo ya Mlima Kenya. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.